Bado iko zingine mumeficha. Hebu fungueni wa box wewe.
Siku ya nne sasa tangu kisa cha watoto 11 kutiwa kwenye makatoni katika hospitali ya uzazi ya Pumwani kuzuka.
So these are how many? Five.
Five. Yeah, five.
Five. Na hizo ni 6, 6, 11.
Mgogoro kuhusu usimamizi na utendakazi wa madaktari katika hospitali hiyo ukizidi kutokota.
Pumwani we have over 40 doctors, medical officers, consultants, surgeons, but problem is negligence. They don't report to work on time. And we have over 10 medics, 10 consultants, 161 nurses.
If establishment is 480 and you have 160, clearly you have a shortage of 320. We have 3 units which are closed down. We have a surgical ward is closed, theater 3 is closed, HDU is closed. That is a sign that we do not have enough nurses.
Wizara ya Afya sasa ikitoa makataa ya siku 14 kwa usimamizi wa hospitali ya Pumwani kuhakikisha kuna vyumba vya barafu, huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikipewa jukumu la kuhakikisha kunao wahudumu wa afya wa kutosha katika hospitali hiyo pamoja na nyingine katika kaunti hii. Muungano wa wauguzi ambao walifika hapa kubaini ni kipi hasa kinachoendelea, ukishikilia kwamba ni sharti uchunguzi wa kina kufanyika na ripoti kutolewa dhidi ya usimamizi wa hospitali hiyo ya Pumwani. Ni kisa ambacho kimeendelea kuzua kizungumkuti miongoni mwa washikadau katika sekta ya afya. Sasa washikadau hao wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa katika hospitali hii ya Pumwani ili kubaini ni kipi kinachotatiza huduma za afya hapa. Kazogunga, Citizen Nipashe.